Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambao unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. E bwana, stori kubwa ni kuhusiana na kibendi. Aha, kuhusiana na mimba ya Vanessa Mdee ambapo siku ya jana aliweza kushare kwa mashabiki zake kwamba kwa sasa hivi ni mjamzito, tofauti na jinsi ambavyo hapo mwanzo watu walikuwa wanasema ana mimba na vitu kama hizo. Siku ya jana aliweza kuweka wazi kila kitu, mimba ni kubwa. Hivi karibuni anatarajia kupata mtoto, ijapokuwa baadhi ya watu walisema kwamba huenda alishazaa muda mrefu, anaficha watu katika mitandao, lakini alishazaa muda mrefu. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba siku ya jana ndo siku ambayo kwa upande wake aliweza kushare na mashabiki zake kuzungumza kwamba kwa sasa hivi bwana ana mimba ya Rotimi. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maswali mengi sana ya watu wakisema kwamba ina maana Jux ilikuwaje hakuweza kumpatia mimba Vanessa, kulikuwa na shida gani hapo? Ni maswali ya mashabiki wengi sana kunako mitandao ya kijamii. Lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Jux baada tu ya kuweza kuachana na Vanessa alikuwa na mahusiano na watu mbalimbali, wengine ambao hawakuonekana, lakini kuna mmoja ambaye alionekana na ilionekana kwamba sio Mtanzania. Lakini baadaye pia tukaona kwamba wameamua kuachana kama jinsi ambavyo tunaona kwa sasa Jux yuko peke yake na vitu kama hizo. Lakini kwa story ambazo tulizipata ni kwamba Vanessa Mdee alishawahi kuwa na mimba ya Jux kipindi cha nyuma, lakini aliweza kuitoa ni kwa sababu hakuwa tayari kuzaa kwa wakati huo. Lakini watu wengi wakasema kwamba huenda Vanessa Mdee alikuwa hampendi kabisa Jux, hivyo aliamua kutoa mimba kwa sababu hakumpenda Jux na huenda hakupanga kabisa kuzaa na Jux na vitu kama hizo. Ndio maana kwa sasa tunaona kwamba ameweza kubeba mimba ya Rotimi, mwigizaji huyu na msanii wa mziki na anafanya vizuri sana kule nchini Marekani. Sasa kila mmoja amekuwa na maoni yake na baadhi ya mastaa mbalimbali kwa upande wao pia waliweza kutoa maoni yao, na pia nitakusomea maoni baadhi ya watu mashuhuri ambao kwa upande wao waliweza kutoa maoni baada ya kushuhudia kitu ambacho Vanessa Mdee siku ya jana aliweza kushare na mashabiki zake katika mtandao wa Instagram. Sasa nilishuhudia pia maoni ya Jacqueline Wolper, nilishuhudia pia maoni ya Irene Uwoya, nilishuhudia maoni ya watu wengi wakina Muna Love. Wote hawa wamekuwa wakimpa hongera sana tena sana Vanessa Mdee. Lakini maoni ambayo yaliacha gumzo sana katika mitandao ya kijamii siku ya jana ni kitu ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukizungumza baada ya kuona picha ya Vanessa Mdee akiwa tayari ana mimba, ana ujauzito wa Rotimi. Alisema hivi, watu wazima tuliona mbali sana. Yani hiki ambacho alikisema Zari the Boss Lady kimetafsiriwa tofauti sana kunako mitandao ya kijamii. Wengi wakisema kwamba labda anamaanisha kwamba hawatadumu. Wengi wanasema kwamba labda Zari alijua kipindi cha nyuma kwamba Vanessa Mdee ana mimba na vitu kama hizo, kwa sababu walivyosema kwamba watu wazima tuliyajua haya. Kila mmoja amekuwa akizungumzia hilo swala na kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hivyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii kwa kitu ambacho Zari the Boss Lady aliweza kukizungumza baada ya kushuhudia kwamba Vanessa Mdee kwa sasa ni mjamzito na mimba ya Rotimi. Na pia watu wengine ambao waliweza kumpa hongera ni Mange Kimambi ambaye kwa upande wake pia aliweza kumpa hongera nyingi sana huyu Vanessa Mdee na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, hii ni Zedee Media. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.